Aisha, mzuri kama kachoro, bodi kakupa Mola. I'm like my oh my.
Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, for the lovers of 255 and 254 music, mzigo ndo ushaingia mjini. Namaanisha ule mzigo wa Otile Brown na Harmonize ndo ushaingia mtaani. Ama vipi? Jina la ngoma yenyewe jamaa ameamua kuipatia jina la Woman. E mwana, kulingana na mimi mwenyewe mtazamaji wangu ni kwamba mimi nilikuwa najua wao washikaji wakikutana kwenye ngoma moja ambaye ni Harmonize na Otile Brown, basi tutapatiwa bonge moja la banga. Yaani ngoma fulani yenye inakimbia, ngoma fulani ambayo watu watarukaruka ama vipi? Lakini haijakuwa hivyo, jamaa ametulia, wametuliza ngoma. Kulingana na maoni yangu mimi mwenyewe naona ngoma iko fresh tu, mbona ngoma imetulia kabisa hapo. Manake kwenye audio hapo tayari ametulia producer Ihaj, au sio? Na kwenye video pale director Anskana, wajamaa amefanya kazi nzuri sana. Kwanza Anskana kwenye hiyo video mimi nimependa sana hiyo setup yenye wameifanya ya kijijini. Wajamaa wamekuja na magari yao wamepaka hapo, alafu wameingia kama kakijiji fulani hivi uswahilini uswahilini hivi, au sio? Alafu amemkuta msichana mwenyewe mpaka huko ndani mtaani, Aisha mwenyewe huko ndani sasa ametulia, kila mtu amemkuta kwa muda wake. Wajamaa walipishana tu kwa muda kidogo, jamaa kila mtu alimkuta kwa muda wake, akamuimbia maneno yake yenye yako kwa hiyo video. Unajua kwenye hiyo nyimbo, yani nyimbo nzuri sana, naomba uende uicheki pia tu, yani unaweza enda uicheki tu, support, umsupport OB mwenyewe Otile Brown, au sio? Amefanya kazi kubwa sana na Harmonize. Hata kuna kipindi lakini Harmonize kwenye Instagram yake alikuwaga ameandika kwamba yeye amemfunika sana Otile kwenye hiyo nyimbo ambayo amefanya na Otile, au sio? Manake hii ni kwenye project yao ambao wajamaa wanafaa kufanya EP yenye itakuwa na nyimbo 5. Itakuwa wao wenyewe walisema itakuwa na nyimbo 5, na hii ni nyimbo ya kwanza kabisa ambayo ameitoa kutoka kwenye hiyo project yao. Unaona eh? So ndo mzigo wa kwanza ndo ushaingia mjini, lakini nakumbuka kipindi fulani Harmonize akisema kwamba amemfunika Otile kwenye verse yenye ameweka kwenye hiyo nyimbo ambayo amefanya na Otile Brown, au sio? Hivi wewe mtazamaji wangu, wewe unaonaje? Ni poa sana uniachie maoni yako hapo kwenye comment section hapo chini, na ninakwambia kabisa nitafanyia kazi. Kama vile nilivyoahidi tu kwamba ngoma ya kina Otile Brown na Harmonize ikitoka, nitakuwa na wao bumper to bumper, na nitakuwa nakuletea hizo habari kabla hujazipata mahali kwingine popote pale, au sio? Cause we are number one entertainment channel, au sio? Yeah. Na kama pia ndo mara yako ya kwanza wewe kuwa kwenye channel hii, basi pia hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya mziki wa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.